Rafiki, ni fursa nyingine njema ambayo tumeweza kupata mimi na wewe ili kuweza kuangalia kile ambacho Mungu anataka tuangalie siku hii ya leo. Leo tunakwenda kuangalia kanuni kuu zinazotawala dunia. Kanuni kuu zinazotawala dunia. Na kuna mambo kadha wa kadha ya kuangalia, na ni kupongeze tu kwa kuchukua uamuzi wa kutaka kujitambua na kuelewa kile ambacho Mungu amekusudia katika uendeshaji wa dunia hii. Kanuni hizi ambazo tunaenda kuziangalia, ama unazifahamu ama hauzifahamu, ama unazitambua ama hauzitambui, zinakuathiri wewe kwa njia moja ama nyingine. Kwa maneno mengine, huwezi ukasema kwamba sina sababu ya kuzijua, kwa sababu zinakuathiri hata kama hauzijui ama kuzitambua ama kuzifahamu. Na kwa maana hiyo basi hekima inasema kwamba ni bora vyema ukazitambua. Na ndio maana nikaamua kutengeneza somo hili. Tukasema kwamba tumpe fursa Roho Mtakatifu aweze kutufunza, kutujulisha, kutuongoza, kutuelekeza na hatimaye kutuwezesha kupitia neema yake ili tuweze kuishi sawasawa na kanuni hizi kuu zinazotawala dunia. Sasa kabla sijazitaja, kumbuka somo letu linavyosema ama fundisho letu linavyosema kwamba kanuni kuu zinazotawala dunia. Na kiukweli ziko mbili. Ziko kanuni kuu mbili ambazo zinatawala ama zinatenda kazi katika kuendesha hii dunia. Sasa nataka nianze na utangulizi katika sehemu hii ya kwanza, alafu kwenye sehemu itakayofuata basi tutaangalia hizo kanuni zenyewe husika. Na kwa kuanzia nataka tuanze kwenye Isaya mlango wa 46 na mstari ule wa 9 hadi wa 10. Isaya 46 9 hadi 10. Ni vyema tukaanza kumwangalia Mungu mwenyewe kwanza, ambaye ndo aliumba hii dunia na ambaye ndio aliweka hizi kanuni kuu. Na kwa maana hiyo tukishaangalia alivyo kwa kifupi tu, maanake huwezi kumaliza kujifunza kuhusu Mungu kwa message moja, hata mwezi mmoja, hata milele utaikutosha kujifunza kuhusu yeye. Lakini walau tuangalie kwa sehemu kitu ambacho kitatusaidia katika haya ambayo tunataka kuzungumza. Kwa hiyo Isaya 46 mstari wa 9 hadi wa 10 anasema hivi: kumbukeni mambo ya zamani za kale. Anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale. Sasa rafiki, zingatia kwamba kwa sisi wa Kristo mambo ya zamani za kale tunaanzia kwenye kitabu cha Mwanzo. Kale yetu ni kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Sasa ukishaona mara mbili mfululizo Mungu anasisitiza kwamba yeye ni Mungu wala hapana mwingine, yeye ni Mungu wala hapana mwingine kama yeye, labda ni wakati wa kutega sikio vizuri. Waingereza wenyewe wanasema pay attention, zingatia kwa nini anasema hivyo. Sasa mstari wa 10 anakueleza kwa nini yeye ni unique, kwa nini yeye yuko ni wa kipekee, kwa nini hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Anasema nitangazae mwisho tangu mwanzo. Anatangaza mwisho tangu mwanzo. Alafu anasema na tangu zamani za kale, kumbuka zamani yetu ya kale ni kitabu cha Mwanzo, mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Anasema, nitarudia tena mstari wa 10. Anasema nitangazae mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo Mungu anasema ninapozungumza mimi, ninaposema, ninapotamka, kile ambacho nakitamka ni shauri langu, ama kile ambacho nakitamka ni kusudi langu. Na sehemu hii ya kwanza rafiki, nataka tuangalie kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu katika sehemu hii ya kwanza. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Kwa hiyo anasema nikisema shauri langu litasimama, ama nikisema kusudi langu litasimama. Alafu anasema nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo kwa maneno mengine Mungu anasema, ngoja nikupeleke mahali nikuonyeshe, tuchanganye hichi kitu. Alafu twende kwenye Waefeso. Waefeso mlango wa kwanza. Haleluya. Waefeso mlango wa kwanza na mstari ule wa, kuna maelezo mengi pale, lakini nataka tuanzie mstari ule wa 11, lakini nitaanzia pale nyuma kwenye mstari wa 10b. Anasema naam, katika yeye huyo, yani Yesu Kristo, na ndani yake nani? Yesu Kristo, ule mstari wa 11, sisi nasi tulifanywa urithi. Anasema huku tukichaguliwa tangu awali, ama kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, sawasawa na kusudi lake yeye, sawasawa na kusudi la Mungu, ambaye huyu Mungu hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Anasema Mungu hufanya mambo yote sawasawa na shauri la mapenzi yake. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kabla Mungu hajafanya chochote, anaangalia amesema nini kuhusu mapenzi yake, shauri la mapenzi yake ni nini. Kwa hiyo mimi na wewe either tunakwenda mbele za Mungu kwa maombi, ama kuna namna ambayo tunataka kutenda katika dunia hii, basi inabidi tuangalie nini shauri la mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anasema tarudia tena pale 11, anasema Mungu alituchagua tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye mwenyewe, na huyu Mungu ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake, hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Sasa kumbuka kwenye Isaya 49:10 anasema mimi ni Mungu nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Anasema natangaza mambo ambayo hayajatendeka bado. Anasema nikisema shauri langu litasimama. Kwa maneno mengine, nikisema hakuna anaweza kupinga shauri langu, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwenye Waefeso anasema Mungu siku zote hufanya mambo yote sawasawa na shauri ama ushauri wa mapenzi yake. Sasa ukienda kwenye Zaburi ya 33, Zaburi ya 33 na mstari wa 11, anasema namna hii. Haleluya. Anasema hivi, shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Anasema shauri la Bwana linasimama milele. Kwa maneno mengine, shauri la Bwana halibadiliki, kusudi lake halibadiliki, linasimama milele. Ndio maana anasema nikisema shauri langu litasimama. Kwa nini? Kwa sababu shauri lake linasimama milele. Anasema makusudi ya moyo wake ni kizazi hadi kizazi, kizazi kimoja hadi kizazi kingine hadi kizazi kingine. Sawa eh? Lakini ukienda kwenye Mithali 19:21, Mithali 19:21, haleluya, anasema hivi. Sasa Biblia ya Kiswahili, Swahili Union Version, wametafsiri vibaya huu mstari. Maana anasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Sasa naomba nisome kwenye tafsiri nadhani either ya Neno, Biblia ya Kiswahili inaitwa Neno, ama Biblia ya Habari Njema. Kwenye Neno anasema hivi, kuna mipango mingi ndani ya moyo wa mtu, lakini kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Na Biblia Habari Njema anasema kichwani mwa mtu mna mipango mingi, lakini anachokusudia Mwenyezi Mungu ndicho kitakachofanyika. Kwa hiyo tukirudi pale kwenye Swahili Union Version anasema mna mipango mingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kwa hiyo kwa maneno mengine, Mungu akisema neno lake halimrudii bure. Neno lake halitakaa lirudi bure.
Lazima liende likatimize mapenzi yake yote. Lazima liende likatimize mashauri yake yote. Na tumalizie kwa angalia sehemu mbili, alafu tutaenda sasa kwenye kunakohusika. Tukienda kwenye Zaburi mlango ule wa 119 na mstari ule wa 89, anasema, Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Kwa Kiingereza anasema your word is settled forever. Je, tuangalie kwenye NKJV pale. Hallelujah. Anasema hivi, forever, O Lord, your word is settled in heaven. Kwa hiyo akishasema mbinguni limeshakuwa settled, yani limekamilika, limetimia. Settled maana yake limetulia, liko shwari, liko poa, haliwezi kubadilika. Kwa hiyo sehemu inayobakia ni huku duniani. Sasa tumalizie na Isaya 55, alafu mambo atakuwa amekaa vizuri. Alafu kitaanza kuchanganya sasa hivi. Haleluya. Isaya 55 tunaenda ule mstari wa, nianze mstari wa 10, no, wa 8 hadi wa 11. Mungu anasema hivi, neno linasema hivi, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu. Alafu anasema na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mstari wa 10. Maana kama vile mvua ishukavyo wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichupuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Ndio maana Mungu anasema shauri langu linasimama hata milele, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa nini? Kwa sababu neno lililotoka katika kinywa chake halitamrudia bure. Ni lazima litimize mapenzi ya Mungu. Ni lazima lifanikiwe katika mambo yale ambayo Mungu amelituma. Kwa hiyo shauri la Mungu haliwezi kupanguliwa, haliwezi kugeuzwa mpaka limetimia. Kwa hiyo ndicho ambacho nataka ukione. Sasa amesema kumbukeni mambo ya zamani za kale. Kwa hiyo sasa tunataka tuende kwenye kitabu cha Mwanzo tuangalie Mungu alikuwa amekusudia nini. Na kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia hakuna anayeweza kukibadilisha, hakuna anayeweza kukipangua. Haijalishi mwanadamu angetaka kupangua vipi, haijalishi ibilisi na mfumo wake angetakaje, haijalishi mfumo wa dini ungetakaje. Na kwa Mungu hakunaga demokrasia, kuna kitu anaita nini? Theocracy, sio demokrasi. Kwa hiyo neno lake ndio sheria. Kwa hiyo wakati tunaelekea kwenye kitabu cha Mwanzo, ningependa tusimame kwenye kitabu cha Malaki. Wakati tunaelekea kwenye kitabu cha Mwanzo, tuende kwenye Malaki mlango wa 3 na mstari ule wa 6. Biblia ya Swahili Union Version hizi ambazo ndo zimetapakaa, wanasema hivi: kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Sawa? Anasema ndio maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Anasema mimi Bwana sina kigeugeu. Sasa kwenye tafsiri ya neno anasema hivi: mimi Bwana sibadiliki. Mimi Bwana sibadiliki. Na hata kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema nayo anasema hivyo hivyo. Anasema mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi sibadiliki. Kwa hiyo Mungu habadiliki, na ndio maana shauri lake linasimama hata milele. Ndio maana akisema lazima atende sawasawa na shauri si la mapenzi yake, lazima afanye. Kwa hiyo hakuna anaweza kubadilisha. Kwa hiyo Mungu alikusudia nini alipokuwa akimuumba mwanadamu? Sasa tuende kwenye kitabu cha Mwanzo. Tuende kwenye kitabu cha Mwanzo baada ya utangulizi huo mfupi. Hilo lenyewe lilikuwa ni somo zima, lakini kwa sababu ya muda. Sasa tunafahamu kwenye kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza kabisa anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Tuko sawa? Alafu akaanza kutenganisha, akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Akasema maji yajitenge na anga na ardhi. Alafu akazungumza akasema samaki wajae kwenye bahari, akasema ndege wawe kwa angani, akasema wanyama wako juu ya nchi, akasema miche iwepo kwenye ardhi. Kwa hiyo akaenda akifanya uumbaji, na wa mwisho kuumbwa ni mwanadamu.
Kwa hiyo kwa maneno mengine, Mungu alikuja akatengeneza kila kitu kwa ajili ya mtu wake ama kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo baada ya kuhakikisha amekamilisha kila kitu kwa ajili ya mwanadamu kuweza kuishi sawasawa na shauri la mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya mwanadamu kuweza kuishi na kutimiza kusudi la Mungu la kuumba hii dunia, akamuumba mwanadamu wa mwisho. Sasa twende Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26 anasema namna hii. Tutasoma Mwanzo 1:26 hadi 28. Inatupa kusudi la mwanadamu kuumbwa. Anasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa rafiki, kwenye usomaji wa Biblia kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza wanasema law of first mention, kwamba kanuni ya kutajwa mara ya kwanza. Na tunaona kwa mara ya kwanza mwanadamu anapotajwa tunaelezwa na kazi yake, ama tunaelezwa kusudi la Mungu kumuumba kwa mara ya kwanza kabisa. Na kwa maana hiyo basi, kwa kuwa mwanadamu anapotajwa kwa mara ya kwanza anatajwa na kuhusishwa na habari ya kutawala. Kwa hiyo tunaweza tukasema kabisa kwa ujasiri kwamba kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ni ili atawale. Atawale wapi? Atawale hapa duniani. Hilo ndio kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Sasa wengine wanasema unajua mwanadamu aliumbwa amwabudu Mungu, aliumbwa afanye ushirika na Mungu. It's true. Lakini kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ni ili mwanadamu awe mtawala. Na mwanadamu anapotawala, basi katika kutawala huko maana yake ndio anamwabudu Mungu. Maana yake kumwabudu kunaambatana na kumtumikia Mungu, kunaambatana na kutumika sawasawa na Mungu alivyokusudia juu ya maisha yako. Kwa hiyo rafiki, kama umeitwa uwe mfanyabiashara alafu ukaamua kuacha biashara, ukaamua kwenda kuwa mchungaji wa madhabahuni, pamoja na kwamba unafanya kazi ya kuhubiri Injili, maana yake ni kwamba umekwenda kinyume na kile ulichoitiwa, na kwa maana hiyo haumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa maneno mengine hautimizi kile ambacho uliumbiwa. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu aliumba vitu vyote kwa ajili ya pleasure, kwa ajili ya furaha yake. Na furaha yake ni Mungu kukuona wewe unatenda kazi katika nafasi fulani. Sasa tunaelezwa habari ya mwanadamu kwamba mwanadamu aliumbwa ili aweze kutawala. Sasa sikia, nitarudia tena ule Mwanzo 1:26. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa kwenye lugha ya Kiswahili kuna kitu tunanyimwa kidogo. Kwa sababu ya tafsiri kuwa dhaifu, kushindwa kukamata kile ambacho Mungu anasema. Ukisoma kwenye Biblia za Kiingereza, kwa mfano kusoma NKJV, New King James Version, anasema hivi: Then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion. Kwa hiyo anasema na tuwape mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo mwanadamu alivyoumbwa alipewa mamlaka ya kutawala. Alipewa, hajaazimwa, amepewa, ni ya kwake. Kwa hiyo anasema let them have dominion over the fish of the sea, over the birds, over the air, over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. Sasa sikia hii. Anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki. Sasa nizungumzie kidogo, akasema na tufanye mtu. Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu. Maana yake ni kwamba ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema Elohim. Na Elohim ni inamzungumzia Mungu, lakini inamzungumzia Mungu katika wingi, plural. Kwa hiyo tunaweza tukasema basi kwamba ilikuwa ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wamekaa kikao. Wakasema kwamba tumtengeneze mtu, tumfanye mtu ambaye atakuwa ana mfano kama wa kwetu, muonekano wake utakuwa kama wa kwetu, kwamba tumweke duniani Na yeyote ambaye atamuona huyu mtu basi atakuwa amemuona Mungu. Akiangalia huyu mtu awe amemuona Mungu. Ndio maana neno mfano. Mfano ndio maana anasema usitengenezee kitu chochote kwa mfano wa kitu kilichoko mbinguni. Si mfano maana yake ni kwamba kimaumbile, kwamba ukiona unaweza ukajua. Na ndio maana nchi yetu labda sio sana, lakini kwa nchi za wenzetu huwa wanatengeneza masanamu. Na kuna sanamu nyingine ukiangalia tunajua huyu ni fulani. Kwa wakazi wa Dar es Salaam wanafahamu kule mjini Samora, askari monument pale wameweka kuna mwanajeshi. Ameshinda vita. Kwa hiyo ukiona tu unajua huyu ni mwanajeshi. Kwa hiyo anasema na tuumbe mtu, tumfanye mtu kwa sura, kwa nini? Kwa mfano wetu. Sasa Kiswahili inakuwa kigumu kidogo. Maana kwa Kiingereza hiyo neno anasema let us make man in our image. Image ndio kwa Kiswahili wametafsiri mfano, neno mfano. Alafu likeness wametafsiri sura. Sasa inatuchanganya. Maana sisi nadhani mimi nimezoea kwamba sura ni i. Na mfano ni katika utendaji. Lakini naona kwenye Viswahili vyetu hivi wamepindua. Sasa sijui, lakini sasa nielezee kwa vile ambavyo naelewa kwa neno la Kiingereza. Kwa Kiingereza anasema in our image mfano, and likeness sura. Image kama nilivyokuambia ni muonekano, kama unavyoniona hivi. Ndio maana ukisoma kwa mfano Yesu anasema, Biblia inasema kuhusu Bwana Yesu katika Wakolosai 1:15 anasema Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Lakini pia ukienda kwenye Yohana 14 ukasoma kuanzia ule mstari wa 7, wa 8 na wa 9, wakati anazungumza na wanafunzi anasema ukiniona mimi umemuona Baba. Ukiniona mimi umemuona Baba. Ukinijua mimi basi utakuwa umemjua na Baba. Kwa wengine anasema unavyoniona mimi hivi ndio Mungu muumba wa mbingu na nchi yuko hivi hivi. Kwa hiyo Mungu anasema tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Maana yake anasema tutengeneze mtu ambaye uumbaji wote wakiangalia watamuona Mungu. Sijui kama inaeleweka rafiki. Lakini sio muonekano tu. Anasema pia tumuumbe na tumtengeneze katika namna ambavyo utendaji wake wa kila siku, katika mwenendo wake wa kila siku, jinsi ambavyo atakuwa akifanya mambo, akiendesha dunia hii, ataendesha sawasawa na Mungu ambavyo anaendesha. Ataendesha hii dunia sawasawa na sisi ambavyo tunaiendesha. Ataitawala na kuidhibiti na kuitiisha hii dunia sawasawa na sisi ambavyo tunafanya. Kwa maneno mengine, uumbaji ukimwangalia huyu mwanadamu sio tu kwamba utaona mfano wa Mungu, watapata picha halisi ya Mungu alivyo, lakini pia wataona na utendaji wa Mungu jinsi ulivyo. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo hiyo nilisema tuliweke hilo sawa. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida. Na ndio maana kwa mfano ukienda kwenye, je, twende mbele kidogo utarudi nyuma. Twende kwenye Mwanzo mlango wa 9. Mwanzo mlango wa 9, baada ya gharika, Mungu anawaambia Nuhu. Anasema kuanzia mstari wa 4. Mmoja huko juu ametaka kuambia nimewapa kila kitu kiwe chakula, ndio kiwe chakula chenu. Alafu 4 anasema hivi, bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile, yani damu ya mnyama msile. Mstari wa 5 sasa ndio naolenga. Anasema hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitaitaka uhai wa mwanadamu. Okay? Anasema 6, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anakataza kumwaga damu ya mtu mwingine, mwanadamu mwingine. Na sababu anayokupa anasema ni kwa sababu huyu mwanadamu ameumbwa katika mfano wa Mungu, muonekano wake ni wa Mungu. Kwa hiyo unaposema unamuua mwanadamu, maana yake unafanya jaribio la kumuua Mungu. Na hii kitu ni serious. Very serious. Yaani I wish walio majambazi, walio waganga wa kienyeji, walio wachawi, walio kwenye nafasi za kufanya maamuzi ambayo kwa either kwa fedha zao ama uwezo wao ama nafasi yao wanasababisha wengine damu inamwagika. Wangetaka walijue hili, ningependa walisikie hili kwamba Mungu anasema unapomwaga damu ya mtu mwingine manake nitadai na wewe damu yako itamwagwa. Kwa sababu gani? Huyu mtu ameumbwa katika mfano wa Mungu. Kwa hiyo unapomwaga damu yake manake ni kwamba unamwaga damu ya mtu mwingine. Na ndio maana ni serious sana kwa wale wanaofanyaga maombi wanasema mwanamke mchawi asiishi katika Agano Jipya. Very serious. Sasa tuyaache hayo. Tuko sawa? Najua Biblia imesema mwanamke mchawi asiishi, lakini hiyo ilikuwa ni kabla Yesu hajaja. Baada ya Yesu kuja amelipia dhambi ya kila mtu. Kwa hiyo na huyo mwanamke mchawi anastahili kuokoka, kuzaliwa mara ya pili, kama vile ambavyo na wewe ulipewa fursa na Mungu ukaokoka ukazaliwa mara ya pili. Uchawi hauna tofauti na usengenyaji. Uchawi hauna tofauti na uongo. Sasa hayo tuyaache. Kwa hiyo turudi kule kwenye Mwanzo 1:26. Nadhani umeona userious wa kuumbwa katika mfano wa Mungu. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye Mwanzo 1:26 pale, anasema hivi: Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na anapozungumzia sura yetu anazungumzia uwezo wa kiutendaji kama wa Mungu. Anasema sasa wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa anasema tumpe, kwa Kiingereza anasema let them have dominion, tumpe madaraka ya kutawala. Kwa hiyo mwanadamu alipewa madaraka ya kutawala, na Mungu akitoa habadiliki. Si wengine wanadhania Mungu ni kama binadamu. Mungu akishakupa kitu amekupa. Akikupa kazi amekupa kazi. Akikupa karama amekupa karama, hanyang'anyi. Sehemu moja nzuri inayotuelezea, tuangalie Paulo kitu ambacho Paulo anasema. Twende kwenye Warumi 11. Warumi 11 mstari wa 29. Warumi 11 mstari wa 29. Biblia inasema namna hii. Anasema kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Kwa maneno mengine, Mungu anapokupa karama ama anapokuita uwe mchungaji, uwe mtume, uwe mwalimu, uwe nabii, uwe mwimbaji na kadhalika, maana yake ni kwamba hakunyang'anyi, haondoi. Kwa Kiingereza NKJV anasema hivi, for the gifts and the calling of God are irrevocable. Irrevocable, kwamba hazitenguliwi. Na ndio maana rafiki unakuta una watu, kwa mfano nadhani wewe mwenyewe umeona watumishi, ukiangalia sifa na tabia zao, wanaishi mkorofi, ananyanyasa watu, anafanya vituko, analaghai watu, anatumia hela za watu, anamanipulate, anachezea, anafanya vituko vyote ambavyo wewe unaweza kuvifikiria. Lakini mwisho wa siku bado utumishi wake uko pale pale. Mungu amnyang'anyi kwa sababu ndivyo alivyo. Of course mwisho wa siku huyu mtu atatoa hesabu. Atatoa hesabu mbele ya bosi wake ambaye ni Yesu. Lakini kwa Mungu akishakupa zawadi ama akakupa mwito fulani, akakuweka kwenye ofisi fulani ya kutumikia katika ufalme wake, haiondoi. Sasa wewe mwenyewe unaweza ukafanya mambo kadhaa ya kujikwamisha mwenyewe. Kitu kimoja hapo ni kwamba unaweza ukaingiwa na condemnation, hatia, kwa sababu ya mambo unayoyafanya, na kwa maana hiyo ikakuvunjia ujasiri wa kuweza kutenda vizuri katika hiyo ofisi. Lakini kwa habari ya Mungu haondoi. Sasa nimeshakutana na watu wengi sana nasema zamani mimi nilikuwa nabii mzuri sana naona, lakini hicho kitu kimeondoka, Mungu amekichukua. Kwa sababu aliniambia niende nikahubiri injili Sumbawanga alafu sikwenda. Mungu hajaondoa condemnation, hatia. Wewe mwenyewe ndio umeruhusu condemnation imeingia ndani mwako, na kwa kuwa condemnation imeingia na kila karama ya Mungu inatenda kazi kwa imani, na imani nayo inafanya kazi kwa dhamiri iliyo njema. Kwa kuwa dhamiri yako ina shida, imani yako haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo nitaka ulione. Kwa hiyo tukirudi kwenye Mwanzo 1:26 kwamba Mungu amempa mwanadamu mamlaka, amempa madaraka ya kutawala, mamlaka ya kutawala, mamlaka ya kutawala. Baada ya kumpa mamlaka ya kutawala, anamuelekeza hii mamlaka itumike wapi. Na anavompa, nimesha kuonyesha kwenye Warumi 11:29, mwanadamu alivyopewa amepewa. Kwa hiyo sasa anawaambia hivi, sasa Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Kwa hiyo kumbuka, kusudi la mwanadamu kuumbwa ni ili atawale, ili atawale dunia, atawale samaki wa baharini, atawale ndege wa angani, atawale kila kitu kilichoko juu ya nchi, na nchi yote na ardhi yote ikae chini yake. Ndio kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. 28, maneno ya kwanza ambayo mwanadamu anasikia ni haya, ni maneno ya baraka, maneno ya uwezesho. 28 anasema hivi, Mungu akambarikia nani huyu mwanadamu? Mungu akamwambia nani huyu? Sasa hapa ni kwa mara ya kwanza Mungu anaanza kuzungumza na mwanadamu, na maneno ya kwanza ambayo mwanadamu anasikia ni maneno ya baraka. Maneno ya kwanza ni maneno ya baraka. Kwa hiyo sikia anasema hivi, Mungu akambarikia, Mungu akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa my friend, kuna mambo ya kupakua hapa. Sasa tuanze taratibu. Kwa hiyo nimekuambia kusudi la mwanadamu kuumbwa hapa duniani ni ili awe mtawala wa hii dunia, kwamba kila kitu kikae chini ya utawala wa mwanadamu, kiwe chini ya miguu ya mwanadamu. Actually unaposoma hilo neno anasema dominion, kwa Kiingereza anasema let them have dominion, kwa Kiswahili ndo anasema akatawale. Inaleta shida mimi, ni mamlaka, akapewa mamlaka ya kutawala ama madaraka ya kutawala. Sasa 28 anasema hivi, maneno ya kwanza ambayo mwanadamu anayasikia kwa mara ya kwanza kwenye masikio yake ni maneno ya baraka, sio kitu kingine chochote, maneno ya baraka. Sikia anavyosema, anasema Mungu akambarikia, akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa baraka inaachiliwa kwa kusema. Siku zote baraka inaachiliwa kwa kusema, sio kwa namna nyingine yoyote. Na kwa bahati mbaya sana leo hii kwenye maisha na haswa maisha ya Wakristo tumepuuzia baraka. Tunaona kama ni kitu cha kawaida tu. Tumezoea tu, tunaenda huko tunapewa, mkija kanisani mtabarikiwa, mkija kwenye mkutano mtabarikiwa, mnaambiwa zungusha vitambaa, mkizungusha vitambaa mtabarikiwa. Yaani kuna vitu vya ajabu ajabu, hatuheshimu tena hilo neno kama baraka. Na siku hizi, zamani wazee walikuwa wanaita watoto, wanaita vijana, wanawabariki watu wazima. Sasa siku hizi sijui naona kama imepotea. Zamani mzee, babu, bibi alikuwa anaweza akakuita, alafu anakutamkia, alafu anakutemea na mate. Mate ya baraka inaitwa, anakutemea na mate hapa, anakutamkia maneno mazuri. Hicho kitu siku hizi hakipo. Wazee wamekuwa .com nao. Ha? Na nakuhakikishia mpaka tuende kizazi cha tatu kinachokuja, kama hatutarudisha msingi huu mambo yatakuwa yameharibika. Kwa hiyo baraka siku zote inaachiliwa kwa kusema. Baraka inaachiliwa kwa kusema. Ngoja nikupe ushahidi kwamba baraka inaachiliwa kwa kusema. Alafu tutarudi hapa. Twende Mwanzo mlango wa 9 ambao tuliangalia muda sio mrefu. Mwanzo mlango wa 9. Baada ya gharika, hapo wakati huo amebakia Nuhu na watoto wake watatu pamoja na wake zao. Kwa hiyo jumla watu 8. Angalia ule mstari wa kwanza anavyosema. Mungu akambariki Nuhu na wanawe akawaambia. Unaona? Baraka inaachiliwa kwa kusema, akawaambia. Lakini ngoja nikupeleke sehemu nyingine tena nikuonyeshe. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 27. Alafu tutaangalia kwenye mstari kama wa 27. Wakati Isaka anataka kumbariki Yakobo, anasema hivi, akakaribia akambusu. Yani Isaka akamkaribia Yakobo akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, yani Isaka akambariki akasema. Akambariki akasema. Kwa hiyo baraka inaachiliwa kwa kusema. Sasa zingatia katika maeneo hayo, nadhani mifano imetosha. Zingatia katika maeneo hayo yote, baraka sio tu kwamba inaachiliwa kwa kusema, lakini inatamkwa na mtu ambaye ana mamlaka juu ya huyu anayetamkiwa. Na laiti watu wangejua, watu wakaanza kuheshimu, na haswa anazungumza na watu waliogeukia mafundisho ya neema. Maana neema ina tabia ya kuvuruga kichwa saa nyingine.
Wengine wanadhania wakishaingia kwenye neema hawaheshimu tena wachungaji wao, hawaheshimu viongozi wao. Wanasema sisi wote ni sawa. Ndugu, umekula cha wapi? Umekula maharage ya wapi? Hamna kitu cha namna hiyo. Kwenye ufalme wa Mungu kuna ranks, kuna ngazi za kiutawala. Kwa hiyo kama umeenda kwenye kanisa na una mchungaji, una kiongozi, au anaitwa mtume na nabii, au anaitwa nabii, au anaitwa mtume, maadamu huyo mtu ana mamlaka ya kiroho, spiritual authority over you, unatakiwa uwe mwangalifu sana kwamba anapotamka maneno ya baraka uyapokee, ukubali, uyaingize moyoni mwako. Sasa ingine anaweza sio mchungaji, anaweza kaa ni wazee wa kanisa. Ukisoma sehemu moja, Paulo anamwambia Timotheo, labda tukaangalie kidogo alafu tena kwenye Timotheo wa kwanza mlango ule wa 4 na mstari ule wa 14. Paulo anamwambia Timotheo, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Sasa Kiswahili inatuvuruga. Ungekuwa umesoma kwenye lugha ya Kiingereza, kwenye Kiingereza anasema hivi, NKJV, do not neglect the gift. Kwamba tafsiri sahihi ingekuwa hivi. Okay, kwenye Biblia ya neno anasema hivi, usiache kutumia kipawa kilicho ndani yako ambacho ulipewa kwa neno la unabii wakati wazee walipokuwekea mikono. Lakini tafsiri sahihi ilitakiwa hivyo kwamba usipuuzie karama ambayo umepewa, usipuuzie hiyo karama uliopewa kwa kuwekewa mikono pamoja na unabii ulioachiliwa juu yako. Huu unabii ulifanya nini? Huu unabii ulitamka maneno ya baraka juu ya nani? Juu ya Timotheo. Kwa hiyo anasema usipuuzie, usichukulie tu ni maneno mepesi mepesi. Yes, ni wazee wa kanisa wamekuwekea, lakini hawa wazee wako kwenye nafasi ya mamlaka. Kwa hiyo hicho walichokiachilia ndani mwako kimeingia, Mungu anakitambua, na ukiheshimu hayo maneno yaliyosemwa, ukatengeneza matarajio, basi mambo yataanza kutokea sawa sawa na hicho kilichosemwa. Ndivyo ambavyo baraka inaachiliwa. Kwa hiyo laiti tungeheshimu maneno ambayo tunatamkiwa na wachungaji wetu, laiti tungeheshimu maneno ambayo tunatamkiwa na viongozi wetu, laiti tungeanza kuheshimu wale watu walio katika nafasi za mamlaka. Ungeanza kumheshimu baba yako, ungeanza kumheshimu mama yako, ungeanza kumheshimu kaka yako, ungeanza kumheshimu dada yako, mtu ambaye somewhere somehow katika ngazi ya Mungu yuko juu yako, alafu akakutamkia. Ungeweza ukaenda, kwa mfano, ukaenda kwa mchungaji, ukaenda kwa mzee wa kanisa, ukaenda kwa kaka yako, ukaenda kwa baba yako, ukaenda kwa mama yako. Very simple. Ukaambia mama, baba, mchungaji, shemasi, ninaona mambo yangu hayaendi kama inavyotakiwa, naomba uachilie baraka juu ya maisha yangu, naomba utamke neno juu ya maisha yangu, na hilo neno nina uhakika litabadilisha hatima, litarekebisha mwenendo wa maisha yangu. Ukaenda mbele zake ukapiga magoti, kwa sababu tafsiri nyingine ya neno baraka maana yake ni kupiga magoti. Kwa hiyo ukapiga magoti mbele yake, alafu akaweka mikono juu yako, alafu akatamka maneno mazuri juu yako. Ungeona mambo ya ajabu kabisa, ungeona mambo mazuri mno ambayo yanatokea katika maisha yako. Sasa turudi kwenye Mwanzo, baada ya kuelezea baraka inaachiliwaje. Mwanzo 1:28. Haleluya. Mwanzo 1:28. Kwa hiyo anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, sasa zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa kuna maneno yako kadhaa hapa nataka tuiangalie. Kitu cha kwanza kwa Kiingereza, tuangalie kwa lugha ya Kiingereza. Maana Kiswahili anaposema zaeni, kitu cha kwanza kinachokuja kwenye akili ya watu ni habari ya kuzaa watoto. Huwa anapenda kutania, anasema kwamba anaposema zaeni azungumzii tu shuka na blanketi, ni zaidi ya hapo. Kwa Kiingereza anasema namna hii, nasoma kwenye New King James Version. Anasema then God blessed them and God said to them be fruitful. Be fruitful, ambalo tunapata neno hilo kwa Kiswahili tunasema ni uzalishaji mali. Uzalishaji mali. Kwa hiyo kwa maana nyingine anasema iweni wazalishaji, kuweni wazalishaji, iweni wazalishaji. Alafu anasema ongezekeni ama muongeze. Alafu anasema mkaijaze nchi na kuitiisha. Kwa hiyo kwa mengine akisha nchi imejaa na hivyo vitu ambavyo unavitengeneza. Nitakupa mfano mzuri tu. Nitumie mfano huu. Kwa wale walio watu wazima ambao wamenizidi mimi na ambao wako wa umri wangu, na ukitaka kujua umri wangu angalia tu kwenye kidevu hapa chini utaelewa.
Miaka ya 70 na miaka ya 80 magari yalikuwa yamejaa kwenye nchi ya Tanzania yalikuwa ni magari ya Mwingereza na magari ya Mfaransa. Mwingereza tulikuwa tuna Land Rover, alafu tulikuwa tuna malori yanaitwa Leyland. Alafu ukija kwenye magari yanayoonekana ya kistarehe starehe, ulikuwa zaidi una mapijot. Ndio ilikuwa magari yamejaa Peugeot, wengine wanaita Peugeot kwa Kifaransa. Mimi sio Mfaransa, mimi ni Mswanglish. Kwa hiyo inaitwa Peugeot, ndio magari yalikuwa yamejaa. Alafu baadaye taratibu yakaanza kuja magari ya Kijapani, yakaanza kuja magari ya Kijapani, yakaanza kuja magari ya Kijapani. Of course na zamani hizo kuwa na magari machache pia, una magari kama ya Marekani, Maford yale, ma Chevrolet yalikuwepo machache. Lakini ukiangalia leo hii ukapita barabarani, kila kona unayopita magari yaliyojaa ni ya Mjapani. Mjapani amefanya nini? Ameanza kuzalisha magari yake. Alivyoanza kuzalisha akayazidisha, alivyoyazidisha akayaleta Tanzania, akahakikisha ndio yamejaa katika taifa la Tanzania. Na sasa hivi tunachoanza kuona pia kwenye mabadiliko, kwa mfano kwenye sekta ya usafiri, zamani mabasi yalikuwa yametawala yalikuwa ni Leyland, Fiat, baadaye zikaondoka zikaja Isuzu, baadaye Scania, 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 kubeba mizigo ilikuwa ni Scania. Yaani zamani Scania ndo Scania, Scania, Scania. Sasa hivi wamekuja Mchina kwenye mabasi akaanza kuleta Mayutong na sijui Zetong. Ukiangalia karibu barabara zote sasa hivi mabasi ya kwenda yanatoka Dar es Salaam kwenda mikoani, mabasi ni Yutong. Kwa hiyo Mchina naye akaanza kuzalisha. Baada ya kuzalisha akazidisha nini? Uzalishaji wa kile alichokizalisha. Alafu akaanza kusambaza, akahakikisha kwamba mabasi yake ndio yamejaa katika ruti zote. Na anaendelea. Mwisho wa siku mabasi machache mno sasa hivi ukipita kwenye barabara wakuta kuna mabasi kama Scania na Leyland, hata huioni tena sasa hivi haipo. Kwa hiyo ndicho ambacho Mungu anazungumza. Anasema kama anawabariki hawa. Kwa hiyo na wewe unavyobarikiwa na Mungu, maana yake ni kwamba anasema nataka uende ukaanze kuwa mzalishaji mali. Chochote utakachozalisha nataka uzalishe, uendelee kuzalisha mpaka hicho unachozalisha kiweze kujaa na kufurika katika hilo eneo, ili uweze kudhibiti kutiisha. Kwa hiyo soko kwa mfano la magari kama nilivyokuambia, soko sasa hivi ni la Mjapani. Na ndio maana Mjapani huwa anajitolea sana kwenye kutengeneza barabara, kwa sababu anajua inalipa kwake. Spare za magari Japani. Actually Japani anakula mshiko mrefu sana kutoka kwenye nchi ya Tanzania. Magari karibu yote ya serikali Mjapani. Sio karibu, naweza sema asilimia 98, 99. Tuko sawa? Kwa hiyo ndio kitu ambacho anakisema hapa. Sasa narudi tena mstari wa 28. Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Sasa baraka maana yake nini? Maana yake tumeona baraka inaachiliwa kwa kusema. Tumeona matunda ya baraka ni nini? Matunda ya baraka maana yake ni kwamba kile unachokifanya hakitakaa kishindwe. Sasa baraka maana yake nini? Tafsiri nyepesi ya baraka tungeweza kusema ni uwezesho wa kiungu wa kutawala, kudhibiti na kutiisha mazingira. Ni uwezesho wa kiungu. Kwa Kiingereza tungesema supernatural power inayokufanya wewe uweze kuzalisha katika level, katika uwezo wa Mungu. Kwa maneno mengine, baraka inayotoka kwa Mungu inakunyenyua na kukuleta kwenye level ya Mungu. Katika nini? Katika uzalishaji. Kwamba uweze kuzalisha na uweze kuongezeka mpaka uweze kuijaza nchi na uweze kuidhibiti. Kwa hiyo baraka ni uwezesho wa kiungu wa kutawala, kudhibiti na kutiisha mazingira yako ama kila kitu. Sasa kumbuka, mamlaka ya kutawala aliyopewa mwanadamu sio ya kutawala binadamu wengine, ni ya kutawala vitu vingine vyote isipokuwa mwanadamu. Tuko sawa rafiki? Sasa ngoja tuende mahali alafu tutarudi hapa Mwanzo 1:28. Twende kwenye Zaburi. Kwenye Zaburi. Zaburi mlango wa 8. Naona mambo yanakuwa mazuri kabisa. Tunaanza mstari ule wa 3. Zaburi ya 8 mstari wa 3. Tunasoma mpaka ule mstari wa 9. Zaburi ya 8 mstari wa 3 mpaka ule wa 9. Anasema hivi: nikiziangalia mbingu, hasa nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie. Anasema ninapoangalia Mungu uumbaji wako, uumbaji ambao umeufanya kwa vidole vyako. Na tunafahamu ukisoma kwa mfano kwenye, ukachukua wazo la kwenye Mathayo 11:28, no, Mathayo 12:28 na Luka 11:20, Utaona anavyozungumzia kidole cha Mungu, anazungumzia ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ungeweza ukaondoa kidole cha Mungu ukaingiza Roho Mtakatifu, ukasema nikiziangalia mbingu zako, kazi ya Roho wako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Kwa mwingine anashangaa. Sasa anakuelezea kwa nini anashangaa. Anasema nimeangalia mwezi, naangalia jua, naangalia nyota, naangalia milima, naangalia bahari, naangalia mabonde, naangalia wanyama, alafu nakuja namwangalia huyu mwanadamu, najiuliza swali, huyu mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Kwa nini unamjali huyu mwanadamu? Sasa kitu cha kwanza, kumbuka huyu mwanadamu ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu. Hilo ni la kwanza. Sasa sikia anachosema hapa, mstari wa 5. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Na neno linalotumika hapa kuhusu Mungu ni neno Elohim. Yule Mungu tuliona kwenye Mwanzo 1, Mungu muumbaji. Sasa kama umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, kumbuka Mungu ni muumbaji. Kwa hiyo automatically na wewe mwanadamu unakuwa una uwezo wa kuumba kama Mungu. Ngoja nielezee hicho kitu kidogo hapo, tukiwa hapa hapa. Si anaposema tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, maana yake unasema mbali ya muonekano, lakini pia anasema katika utendaji. Kwa hiyo muonekano, yes, tunaonekana kama Mungu, lakini katika utendaji tunatenda kama Mungu. Na kinachotufanya sisi tumfananie Mungu ni nini? Ni utendaji gani huo ambao unafanya sisi tumfananie Mungu na unawafanya malaika wasimfananie Mungu? Kitu gani hicho kinachotuset apart, kinachotufanya tuwe tofauti na viumbe wengine wote walioumbwa na Mungu? Ni jambo gani hilo? Na tunaona kwamba Mungu maneno yake yanaumba, na kiumbe mwingine pekee ambayo maneno yake yana uwezo wa kuumba ni mwanadamu. Ni mwanadamu. Nakumbuka wakati tunasoma shule ya msingi, mwalimu wetu akawa anatufundisha sayansi, na akawa anasema tofauti kati ya binadamu na mnyama ni kwamba mnyama hana kumbukumbu, mnyama hawezi kufikiri. Ndio mwalimu alituambia hivyo shule ya msingi. Nikaikubali siku hiyo, nikaondoka kwa furaha kabisa. Mpaka niliporudi nyumbani nikakutana na tatizo. Sisi tulikuwa tunaishi Monduli, kwa wale wanaofahamu wilaya ya Monduli iko mkoa wa Arusha. Na wakati fulani maliasili walikuwa wameenda kuwinda porini. Sikujua walikuwa wameenda kuwinda kitu gani, lakini wakarudi na nyama. Kwa hiyo ikaletwa nyama za mbogo. Kwa hiyo ni nyingi mno. Kwa hiyo nyingine zikaletwa kwa ajili ya siku hapa mbwa. Kwa hiyo tukachemsha nyama kibao kwenye sufuria. Tulikuwa tuna mbwa kama watatu wanne hivi. Nakumbuka na wakati naangalia mbwa wanakula, wamekula wakashiba. Nikaona mbwa mmoja anachukua pande la nyama, kaenda kwenye fence ya michongoma, ya mitarakwa, kwa wale wanajua kitu kinaitwa mtarakwa, akachimba shimo, akafukia ile nyama. Akaja akachukua nyingine, akaenda akachimba shimo akafukia. Akaja akachukua nyingine, akaenda akachimba shimo akafukia. Alafu baada ya muda, baadaye nimezunguka katika misele yangu, namuona huyu mbwa anarudi pale pale alipofukia nyama anafukua. Kwa hiyo ikanipa hesabu za haraka haraka. Huyu mbwa mwalimu amenidanganya, hajaniambia sasa, anavyoniambia kwamba hawezi kufikiri, ilikuwaje akaona ngoja nikahifadhi nyama kwenye fence. Lakini baada ya kuhifadhi nani nyama kwenye fence, kilichomfanya ilikuwaje akarudia ile nyama? Maana yake ni kwamba alikumbuka. Kwa hiyo hoja ya mwalimu haikukaa vizuri na mimi. Nikaenda nikamchallenge mwalimu. Wale wakasema ya wanafikiri lakini kidogo sio kama mwanadamu. Na ya wanakumbuka lakini sio kama mwanadamu. Lakini ile kitu haikuniachaga, ikawa inanisumbua mpaka miaka nadhani kama miaka mingapi imepita sasa, miaka 4 5 imepita. Nikiwa Dar es Salaam maeneo ya Mwenge, tena natembea tu. Alafu Roho Mtakatifu akaniambia, unataka kujua tofauti kati ya mwanadamu na wanyama? Nikamwambia ndio. Akaambia mwanadamu ana uwezo wa kuongea, na sio kuongea tu, maneno yake anaumba. Hiyo ndo tofauti. Akasema kwa sababu maneno ya mwanadamu yana uwezo wa kuumba kama Mungu, na ndio maana mwanadamu ni tofauti na malaika, mwanadamu ni tofauti na mapepo. Zingatia sana hilo rafiki. Malaika maneno yao hayaumbi. Malaika in fact hawawezi kuamua, hawana uhuru pia wa kuamua kasi binadamu tulivyo na uhuru wa kuamua. Maneno yao hayaumbi, kazi yao ni kuleta ujumbe kutoka kwa Mungu. Mapepo nao hawawezi kitu, ndio maana wote wanamhitaji mwanadamu. Tuko sawa? Sasa turudi kwenye Zaburi ya 8 mstari ule wa 4, anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Mstari wa 5, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu Elohim, umemvika taji ya utukufu na heshima. Kwa maneno mengine anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Kwa maneno mengine, Kama Mungu angekuwa anakwenda likizo rafiki, ingawa haendi, ambaye angekaimu ni wewe. Ndio wewe unayeniangalia, kama umezaliwa mara ya pili, ingekuwa Mungu anakwenda likizo, wewe hapo ndio ungekaimu uendeshaji wa kila kitu kuanzia mbinguni mpaka duniani. Maana baada ya Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, anayefuata kwa nafasi ya ukuu ni wewe. In fact, ningeweza nikaenda mbali zaidi nikakwambia wewe uko kwenye level moja na mwana wa Mungu. Maana sasa sisi kama umeokoka, kama umezaliwa mara ya pili, anasema sisi tu warithi pamoja na Kristo. Kwa hiyo Kristo amerithi nini? Amerithi mamlaka ya kutawala, mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Kwa hiyo unaweza kusema umeletwa kwenye level, uko kwenye class ya Mungu. Ndio maana Daudi anashangaa kuhusu mwanadamu. Sasa anaendelea anasema hivi, mstari wa 5, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Umevitia vitu vyote, umemtawaza, kwa maana nyingine umemfanya kuwa mfalme juu ya kazi zote za mikono yako. Alafu anasema umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kwa maana mengine chini ya miguu maana yake ni lile neno dominion. Umevitiisha chini ya miguu yake. Kwa wengine vimedhibitiwa chini ya miguu ya mwanadamu. Alafu 7 anasema kondoo na ng'ombe wote pia, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Kwa hiyo wewe ndio bosi. Mwanadamu aliumbwa adhibiti, awe na total dominion ya hii dunia. Twende nikurudishe mahali kwenye Mwanzo 1:28 tena. Kuna maneno nataka tuiangalie pale. Nadhani rafiki unaanza kupatapata picha kwamba mwanadamu sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Mungu aliumba hii dunia, alafu akamkabidhi Adamu, mwanadamu. Akatia udhibiti wa hii dunia na kila kitu alichokiumba chini ya mwanadamu. Na umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, ama mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo Mwanzo 1:28 tena anasema hivi, Mungu akawabarikia, maana yake nini? Akawawezesha kufanikiwa. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Subdue. Anasema subdue. Kwa Kiingereza anasema subdue, kutiisha, subdue. Sasa ukiangalia ile neno anasema subdue kwenye lugha ya Kiibrania ni neno linasema, wenyewe wanasema neno linaitwa kabash. Anasema kwa Kiingereza anasema to subject, subdue, force, keep under, bring into bondage. Anasema maana yake ni kutiisha kwa kutumia nguvu, kudhibiti na kuleta katika hali ya utumwa, kusababisha hicho kitu kikutumikie. Kwa anaposema subdue the earth, kwamba anasema dhibiti dunia, dhibiti dunia, dhibiti nchi, hakikisha hiyo nchi inakutumikia wewe. Kwa maneno mengine, ardhi inatakiwa ikutumikie wewe. Au habari ya kwenda kwamba wewe unaenda kulima alafu ardhi na kunyima mazao, hakuna hiyo kitu. Kama una mgodi umeamua kwenda kuchimba madini alafu madini yanakusumbua, uhitaji unafanya makafara ya mbuzi. Ni vile tu kama umeokoka, umezaliwa mara ya pili, ardhi ilitakiwa kujua ukifika wewe pale, wewe ni king, wewe ni mfalme, unaisubdue. Kwa nini? Kwa kutumia maneno yako unaidhibiti. Kwa nini? Inatakiwa ikutumikie wewe. See, anasema to bring into bondage. Strong's Concordance anasema hivi, to tread down, kukanyaga chini. Anasema to conquer, kushinda. Alafu anatumia neno anasema to subjugate. Subjugate. Ambalo neno hili pia ndo analitumia anapozungumza, anasema mtawale. Tena nikuonyeshe pale. Turudi pale Mwanzo 1:28 tena. Anasema hivi, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Nimeshakueleza maana ya kutiisha ni kukonka, yani kuishinda, Kudhibiti na kuhakikisha umeweka chini ya miguu yako na kuhakikisha umesababisha hicho kitu ama hicho huyo ulimshinda akutumikie wewe, awe mtumwa wako. Alafu anasema mkatawale. Hii kutawala kwa Kiingereza anasema let them have dominion. Sasa ngoja nikasome kwa Kiingereza anasema hivi, and God said let us, no, sorry, mstari wa 28, and God blessed them and God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it. Ndio nilikuwa nakuelezea kutiisha, and have dominion over nini? Anasema na uwe na mamlaka ya kutawala juu ya samaki. Anaelezea sasa. Sasa hapa anasema have dominion over. Neno dominion. Neno dominion wanavyoelezea anasema to tread down ni kukanyaga chini, that is subjugate. Sasa anatumia neno la Kiingereza anasema subjugate. Sasa ngoja nikuonyeshe kwenye dictionary ya Kiingereza ya Merriam-Webster. Hilo neno subjugate maana yake nini? Subjugate. Subjugate maana yake ni hii. Anasema to defeat and gain control of someone or something by the use of force. Anasema ni kumshinda na kuwa na udhibiti, kumshinda, kushinda na kuwa na udhibiti juu ya mtu au kitu kwa kutumia nguvu. Unasikia hiyo kitu? Kushinda na kuwa na udhibiti juu ya mtu au kitu kwa kutumia nguvu. Anasema pia to conquer and gain the obedience of a group of people or country or etc. Anasema pia ni kushinda. Sasa kushinda nayo conquer kwa Kiswahili inakuwa ni ngumu kidogo, ni zaidi ya kushinda. Ni zaidi. Na anasema ni kushinda na kusababisha kile kikundi kilichoshindwa kufanya nini? Kukutii wewe, ama wale walioshindwa kumtii yule aliyewashinda. Kwa hiyo tukirudi kule sasa kwenye Mwanzo 28, Mwanzo 1:28, anasema Mungu akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha. Alafu anaposema mkatawale, hakikisheni kwamba vitu vyote hivyo, samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi, nini kinawatumikia. Hakikisha mnakidhibiti, hakikisha kiko chini yenu, hakikisha kwamba siku zote kinakaa chini yenu. Kuwa na control, muwe na udhibiti. Ikilazimu tumia nguvu. Sika tunaenda vizuri rafiki. Sasa baada ya kufika hapo niingize kitu kingine kimoja, alafu tutarudi tena hapa. Unasema mara ngapi? Tunaangalia kusudi la mwanadamu kuumbwa duniani. Twende kwenye Zaburi ya 8. No, Zaburi ya 115. Zaburi ya 115. Tutaanza mstari ule wa 15 hadi wa 16. Zaburi ya 115 mstari wa 15 hadi wa 16. Anasema hivi: na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Alafu 16 anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa anasema mbingu ni za Bwana, nchi amewapa wanadamu. Kama tulivyoona kwenye Mwanzo 1:26 na tulivyoona kwenye Zaburi ya 8 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 9, kwamba nchi, dunia, ulimwengu Mungu amempa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ndio bosi. Sasa kipindi cha nyuma huko nilipokuwa nikisoma mstari nilikuwa naigawanya kwamba mbinguni ni kwa Mungu na duniani ni kwa mwanadamu, ambao ni sahihi. Lakini hivi karibuni Mungu akanionyesha engo nyingine ya kutazama. Akaniambia, naposema mbingu ni za kwangu na nchi nimewapa ninyi, nilikuwa namaanisha kwamba msije mkaruhusu kitu kingine chochote Kikaja kikachukua udhibiti wa hiyo dunia. Kikaja kikaanza kuenenda kama vile chenyewe ndio bosi. Msiruhusu mwingine yeyote zaidi ya mwanadamu. Kwa wengine akaniambia, msiruhusu malaika, wala usiruhusu shetani na washirika wake, wala usiruhusu kiumbe chochote kuwa na udhibiti wa dunia. Wewe ndo nimekuweka, wewe ndio bosi. Na kwa maana hiyo mambo yanapokwenda vibaya usianze kuniangalia mimi. Mimi sina namna ya kukusaidia, maanake mimi nimekukabidhi wewe, nikakupa mamlaka ya kutawala, nikakupa baraka ya kukuwezesha wewe kutiisha kila kitu chini ya miguu yako. Na kwa maana hiyo mambo yanavyokuwa mabaya usiniangalie mimi. Na ndio maana unaposoma Biblia unaona ili Mungu aje amsaidie mwanadamu aliyekuwa amelikoroga, ilibidi achukue mwili aje kama mwanadamu. Ndio maana akaja kama Yesu, kwa sababu udhibiti wa dunia uko mikononi mwa mwanadamu. Kwa hiyo rafiki, nafasi ulionayo, mimi nafasi nilionayo katika hii dunia mbele za Mungu sio ndogo. Na kwa maana tumekuwa tunafanya makosa muda mwingi sana, tunaangalia juu. Ha? Badala ya kutumia mamlaka yetu ya kutawala, badala ya kutiisha kila kitu chini ya miguu yetu, badala ya kutumia force, nguvu kudhibiti kila kitu, badala ya kuhakikisha kwamba dunia hii imekuwa mtumwa kwetu, ardhi imekuwa mtumwa wetu na kutumikia sisi, badala ya kuhakikisha kwamba samaki wa baharini, ndege wa angani, kila kitu kilichoko juu ya nchi, iwe ni wanyama, iwe ni misitu, iwe nini, inatutumikia sisi. Na ndio maana kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili ni kosa la jinai kusema maisha yamekushinda, kwamba maisha ni magumu, kwamba umechapika. Something's wrong, ni kwa sababu hujajitambua. Na ndio maana rafiki tunaleta message kama hii ili uweze kujitambua, ili ile hasira ya kiungu ndani mwako inyenyuke. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sasa Adamu akafanya kosa. Tena tukaangalie kitu. Narudi tena Mwanzo 1:28. Sikia Mwanzo 1:28 Mungu anavyosema tena. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni ama zalisheni, alafu muongeze uzalishaji mpaka muijaze nchi, na kufanya nini? Na kuitiisha, kuidhibiti, subdue, subjugate. Tumia nguvu kuiweka chini yako, ndicho anachosema. Alafu anasema sehemu inayofuata, anasema mkatawale samaki wa baharini. Kwa hiyo tawaleni, have dominion. Tawaleni samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa unisikize vizuri rafiki. Adamu anavyoumbwa, bosi wa Adamu ni Mungu. Na sauti pekee ambayo Adamu anatakiwa kuisikiliza na kuitii ni Mungu. Na baada ya hapo viumbe wengine wote walio katika dunia hii, sauti ambayo anatakiwa kuisikiliza na kuitii ni sauti ya Adamu. Very important unielewe kwenye hilo. Ni sauti ya Adamu. Sasa sikiliza. Anaambiwa adhibiti kila kitu. Tunapoishia kwenye mstari wa 28 pale anasema tawala samaki wa baharini, tawala ndege wa angani, tawala kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kitawale, kidhibiti. Weka chini ya miguu yako. Sasa mlango wa pili mstari wa 15, kama nilivyokuambia, Adamu anatakiwa kusikiliza sauti ya Mungu peke yake. Na uumbaji wote unatakiwa usikilize sauti ya Adamu peke yake. Kwa sababu Adamu ndo mwenye mamlaka na udhibiti juu ya dunia, lakini Mungu ana mamlaka na udhibiti juu ya Adamu. Mwanzo 2:15. Sikia anavyosema. Mwanzo 2:15. Anasema hivi: Bwana Mungu, ngoja turudi nyuma kidogo. Twende mstari ule wa 7, Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa maneno mengine, kwenye Mwanzo 1:27 mwanadamu alikuwa ameumbwa rohoni. Kwenye Mwanzo 2:7 mwanadamu anapewa mwili, ambayo kwenye sehemu ya pili tutaona hicho kitu. Sawa? Wakati tunaanza kuangalia zile kanuni kuu mbili. Kwanza, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden. Kwa anasema kuna eneo lilikuwa linaitwa Eden, Ndani ya Eden Mungu akaenda upande wa mashariki, akaenda akapanda bustani. Alafu anasema akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kwa hiyo kwa maneno mengine, Adamu hakuumbiwa ndani ya hii bustani. Adamu aliumbiwa nje ya bustani. Na baada ya kuumbiwa nje ya bustani, Mungu baada ya kumaliza kupanda bustani akamchukua Adamu akamuingiza ndani ya bustani. Na hii ni picha. Na ndio maana nikifundisha, kama umeshasikiliza mafundisho yangu tena, nasema kwamba kusudi la Mungu kuumba dunia na mwanadamu unalipata katika Mwanzo mlango wa kwanza na Mwanzo mlango wa pili. Alafu Mwanzo mlango wa tatu unatokea uasi wa kujaribu kuvuruga shauri na kusudi la Mungu ambalo hapo mwanzo tuliona kwamba hayabadiliki. Na hivyo Mungu anaanza mchakato wa kurejesha hii dunia katika utaratibu wa Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Kwa hiyo unaendelea huo mchakato kupitia Kristo. Kwanza anaanza kwa kutoa unabii ujio wa Yesu Kristo, ujio wa Kristo, ujio wa Kristo. Baadaye Kristo anakuja, anaenda msalabani, anafanya hiyo kazi. Unapofika kwenye Ufunuo 21 na Ufunuo 22 inafanana na Mwanzo 1, Mwanzo 2. Kwa hiyo Mwanzo 1, Mwanzo 2 ndio msingi mzima wa Biblia nzima, ndio msingi wa kusoma Biblia. Maana tunapata kusudi na mpango wa Mungu kuhusu dunia na mwanadamu. Kwa hiyo anasema akamchukua mwanadamu nje akamuingiza ndani ya bustani. Ndio maana kusoma Biblia unaona akamchukua Nuhu akamuingiza ndani ya safina. Akamwambia Abraham toka Kanaani, toka Uri ya Kaldayo uende mpaka Kanaani. Akaja akawachukua wana wa Israeli kutoka Misri akawapeleka Kanaani. Na sisi tukisoma Wakolosai 1:13 anasema akatuokoa, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Katuokoa kutoka kwenye nini? Kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo mchakato ni huo huo siku zote. Kwa hiyo hapa anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, mstari wa 7, Mwanzo 2:7, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kwa hiyo akamwingiza ndani mwanadamu. Alafu 9 anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani. Akasema, sorry, anasema unaofaa, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo anasema katikati ya bustani kulikuwa kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya kwa upande mmoja, na mti wa uzima. Hilo nataka ulishike, tutaliona huko mbele, litatusaidia. Alafu 3, no, ule tena mstari wa 15 kwanza, Mwanzo 2:15 hadi 17. Mwanzo 2:15 hadi 17. Anasema hivi. Haleluya. Anasema Mwanzo 2:15 hadi 17 anasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden. Sasa rafiki, zingatia Eden, maana ya neno Eden maana yake ni pleasure. Pleasure. Kwa lengo lingine unaweza sema, unaposema bustani ya Eden ungeweza kusema ilikuwa ni bustani ya maraha. Kwa hiyo Adamu alivyoumbwa akaingizwa ndani ya Eden. Kwenye nini? Kwenye pleasure. Ukisoma tafsiri yake anasema ni sehemu iliyozungushiwa uzio, enclosed place kwa Kiingereza anasema. Lakini neno Eden maana yake ni pleasure. Kwa hiyo ni sehemu ya maraha. Kwa hiyo Adamu hakuumbiwa shida. Nakumbuka Adamu aliumbwa siku ya sita, mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Kwa hiyo siku yake ya kwanza full day, siku timilifu, ilikuwa ni siku ya saba, ambayo ni siku ya kupumzika, rest. Hayo ndo maisha ambayo mwanadamu aliitiwa. Hayo ndo maisha ambayo na wewe umeitiwa rafiki. Mungu hajakuitia kuvuja jasho. Tuko sawa? Sasa mstari wa 15. Kwa hiyo kumbuka Adamu yuko ndani ya bustani ya Eden, ambayo Eden maana yake ni pleasure, maana yake ni maraha, bustani ya maraha, maisha ya maraha. Ndio maana naturally, kwa kawaida binadamu anapenda raha. Hamna binadamu anapenda shida. Ni washikadini tu ndio wanapenda shida, lakini binadamu mwenye akili timamu anapenda raha. Kwa hiyo mstari ule wa 15 anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu Akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo Mungu anasema kula kila mti, matunda ya kila mti, isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Siku utakayokula utakufa hakika. Kwa maneno mengine, Mungu anamwambia Adamu, mkataba wangu, makubaliano yangu, agano langu mimi na wewe, la wewe kutawala na kudhibiti dunia, ili ujue kwamba mimi ndio bosi wako, ili ujue kwamba mimi ndio niko juu yako, sharti langu ni jepesi tu. Hakikisha mti wa ujuzi wa mema na mabaya hauuli matunda yake. Siku utakapokula matunda yake utakufa hakika. Haya ndio yalikuwa maelekezo. Sasa nitachambua ili zaidi kwenye sehemu ya pili inayofuata, lakini nataka tuende nimalizie kwa kuonyesha, tuende mlango wa 3 mstari wa kwanza. Mwanzo 3:1. Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Sasa sifa ya nyoka ni nini rafiki? Nyoka ana nini? Anatembea kwa kutambaa juu ya nchi. Na kwenye Mwanzo 1:28 Adamu anaambiwaje? Angalia kitu ambacho Adamu anaambiwa. Mwanzo 1:28. Anaambiwa hivi. Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Si mkatawale kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Ukisoma kwa Kiingereza anasema every creeping thing, kila kitu kinachotambaa juu ya nchi. Ngoja nikusomee kwenye Kiingereza pale mara moja. Kwenye NKJV uone anavyosema. Anasema hivi: Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth. King James anasema hivi. King James anasema hivi. Naye anasema every ngoja kuna tafsiri moja kwa anasema creeping thing. Anyway, tuiachie hapo, naona sikumbuki version gani nilisoma. Kwanza na kila kitu kiendacho juu ya nini? Juu ya nchi. Sasa kama ndio hivyo, nyoka anaenda juu ya nchi. Na Adamu ameambiwa amdhibiti, amtawale, amsubdue. Sasa usisahau mgawanyiko kwamba Adamu anasikiliza sauti ya Mungu, ndio sauti yenye mamlaka juu yake. Na uumbaji wote sauti ya mamlaka juu yao ni sauti ya mwanadamu. Kwa anasema basi nyoka, Mwanzo 3:1, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliwafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani waweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkeo wakajificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Kwa maana nyingine Mungu anawaambia, je, umesikiliza sauti nyingine zaidi ya sauti yangu mimi? Sauti yangu mimi ilikuambia usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Wewe umesikiliza sauti gani? Na tunaona hapa Adamu pamoja na mkewe, haswa Eva, walisikiliza sauti ya kiumbe. Kiumbe ambacho waliambiwa wakitawale, kiumbe ambacho waliambiwa wakidhibiti, kiumbe ambacho waliambiwa ikilazimu tumia nguvu kudhibiti. Lakini wao badala ya kwenda kutawala wakaanza kupiga story na kiumbe. Kwa hiyo badala ya kusikiliza sauti ya Mungu wakasikiliza sauti ya kiumbe, na wakatuingizia tatizo, wakatuingizia uasi, wakatuingizia mauti. Sasa tutaona katika sehemu inayofuata. Kwa leo nataka tuishie hapa. Sasa rafiki, kama umenisikia na umesikiza niliyosema na umeanza kutambua nafasi yako, na kumbuka nafasi hii ni kwa wale waliozaliwa mara ya pili, ndio inafanya kazi bila kuwa na mapungufu yote. Maana yake waliozaliwa mara ya pili wanafanya kazi chini ya uzima. Ambao hawajazaliwa mara ya pili, mamlaka inafanya kazi chini ya mauti. Ndio maana kila kitu kinaenda kikifa. Lakini walio na uzima, kila kitu kinaenda kikiongezeka. Na ili upate uzima inabidi uwe umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa inawezekana wewe umeokoka, lakini ukawa umerudi nyuma. Ama inawezekana ulikuwa unahubiriwa habari za Yesu na ukawa hukuelewa wala hujaona umuhimu wake, lakini leo kupitia fundisho hili kuna namna ambayo Roho wa Mungu amegusa moyo wako na unasikia tena unataka kutengeneza uhusiano wako na Mungu, kwamba hutaki kuwa kama Adamu. Maanake Adamu alituingiza kwenye uasi, na wewe unasema mimi nimechoka uasi, nataka nirudi niwe mwana wa Mungu, nataka uhusiano wangu urudi, nianze kuisikia tena sauti ya Mungu, ili uumbaji nao uanze kusikia sauti yangu na kutii, kama vile ambavyo Mungu alikuwa amekusudia hapo mwanzo. Kama wewe ndivyo, basi nitakushauri tufanye kitu kifuatacho. Biblia inasema hivi katika Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10 kwamba ukiamini kwa moyo wako ya kuwa Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu, kwa maana ya kwamba Yesu mwana wa Mungu, na ukakiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana, utaokoka. Kwa hiyo leo hii nataka tufanye hilo zoezi kwamba utumie moyo wako kuamini ndani kabisa na utumie kinywa chako kukiri. Kumbuka habari ya kuzaliwa mara ya pili ni swala la uamuzi. Kama ambavyo Adamu aliamua akaamua kuwa muasi na kutuingiza dunia nzima kwenye dhambi na mauti, leo hii na wewe unaweza ukachukua hatua ya kuamua, ukaamua kumkubali Yesu Kristo, ukatoka kwenye dhambi ukaingia kwenye haki na hatimaye ukaingia kwenye uzima. Kwa hiyo nitakushauri useme yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, nimeanza kuelewa kusudi la wewe kuniumba, hivyo naamua kurudi kwenye nafasi yangu. Naamini kwa moyo wangu kwamba Yesu Kristo ni mwanao na kwamba alikufa msalabani aondoe dhambi yangu na akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mstawishaji na mwezeshaji pamoja na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana naamini mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya ya maombi, nakupa hongera kabisa. Ngoja nifanye maombi juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya huyu ndugu ambaye ananisikiliza. Ninaomba kwa ajili yake. Ninaomba Roho wako aje juu yake, afurike, aingie ndani ya moyo wake na katika maisha yake, kwamba athibitishe hili ambalo amelikiri leo hii, amuongoze kupitia neema yako ili aweze kutembea katika ukamilifu wote na kuweza kupata urithi wake unaopatikana kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Baba, pia ninaomba, nazungumza sasa hivi na sehemu yoyote ya maisha yake ambayo haijakaa sawa sawa, ninaiamuru sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru uponyaji na uhuru katika roho, nafsi na mwili na maeneo yote ya maisha yako. Nakemea huo ugonjwa, nakemea huo udhaifu katika jina la Yesu Kristo. Naharibu kazi zote za adui. Nasimamisha kazi ya Yesu Kristo katika maisha yako. Nafungulia baraka, nafungulia uzima, nafungulia mambo mema katika maisha yako. Baba, asante kwa maana sote wanisikia. Amen. Rafiki, nakupa hongera. Tuandikie popote pale ulipo. Tutumie SMS, namba zetu ziko mwishoni hapo. Tutumie sijui message WhatsApp, sijui tuandikie kwenye Telegram, kwenye Facebook, tufuatilie kwenye Instagram. Lakini zaidi ya yote, ambia mwingine, mweleze kuhusu ya mafundisho. Tafuta, mpe fundisho ili asikilize. Unasema hana uwezo, mnunulie wewe. Mnunulie wewe, umpe. Mpelekee, mshawishi aje. Nenda kwenye website yetu, ingia kwenye Uzima Podcast, tumeweka mafundisho ya kutosha, yanapatikana bure wala hayauzwi. Ukiingia utakutana na mafundisho. Anza kujifunza, anza kuwa mtawala ambaye anajitambua. Basi mpaka somo lijalo, nikukumbushe tena, jina langu naitwa Huruma Gadi, na kwamba Yesu ni Kristo na Bwana.